Mkutano wa baraza la utendaji la KEPSHA ulitibuka mapema hii leo baada ya kuzuka kwa cheche za maneno kati ya waliohudhuria. Upande mmoja unamtaka mwenyekiti Shem Ndolo kujiuzulu kutoka wadhifa huo. Baadhi ya walimu wamekuwa wakimshinikiza Ndolo kung'atuka afisini wakidai amefikisha umri wa kustaafu. Mwezi uliopita mkutano wa walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA uliofanyika katika kaunti ya Mombasa ulitibuka ghafla baada ya walimu wakuu waliohudhuria kumgeuka mwenyekiti wao Shem Ndolo wakimfokea huku wakimtaka ang'atuke afisini kwa madai ya kutowajibika katika majukumu yake. Walimu wamelalamikia kuwa ada ya wanachama iliongezeka kutoka shilingi 100 hadi 500 pasina mashauriano.
Don't try that. Tell Shem Ndolo, I respect Kenyan laws. KEPSHA is the umbrella body of all head teachers in this country. And head teachers are members of a union called Kenya National Union of Teachers. And the law at the Teacher Service Commission is that you cannot be allowed to hold office if you are past 60 years old. So these people are holding office illegally. We have got the chairman, who is Mr. Shem Ndolo. During the Mombasa conference, Shem Ndolo was chased out of the hall by delegates.
Mtazamaji, bado tunazo taarifa zaidi ambazo tumekuandalia yakiwemo makala uyapendayo ya Mirindimo. Hutaki kwenda mbali.